Kizuri kinapokuja manake hakitakiwi kuharibiwa, kinatakiwa kifanywe kiwe kizuri zaidi ya ilivyokuwa jana. Sasa sisi kwetu, kwa sababu utamaduni wetu ni kutoa ushirikiano, mimi ningeomba sana madiwani wenzangu, lakini pia hususan watumishi wetu wa halmashauri, tumpe ushirikiano mkubwa sana ndugu Rasi ili atufanyie kazi ile ambayo tulianza na wengine waliotangulia. Chalinze siku zote tumekuwa na historia nzuri ya mafanikio, na mimi naamini mafanikio yale hayatozimika kwa wengineo kuondoka au kupatiwa majukumu mengine. Mimi naamini kabisa kwamba sisi tukiendelea kumpa ushirikiano, tutampa nguvu ya kufanya kazi, lakini pia tutamjenga na yeye pia atatujenga, na halmashauri yetu itaendelea kustawi kama ambavyo imekuwa ndio moto wetu au uelekeo wetu. Kwa jinsi ambavyo naye ameendelea kutuangalia, ndugu zangu madiwani wenzangu, tumepokea 500 kwa ajili ya Tarura. Mambo yanakwenda kuwa mazuri. Haya ni mapenzi ya mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nikuombeni sana, pesa hizo zinakuja kwenu kwa madiwani, twende tukazisimamie ili thamani ya pesa ipatikane. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Kidole kimoja hakivunji chawa. Kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, nimekuja kwenu kujitambulisha, lakini nitaomba ushirikiano wa karibu sana. Waheshimiwa madiwani na viongozi wote na wananchi wa Chalinze, tushirikiane kwa ajili ya kuleta maendeleo katika halmashauri yetu ya Chalinze. Lakini la pili, niwaombe ninyi wenyewe miongoni mwenu kushirikiana baina ya waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji. Hii hati safi mliyopata ni dhahiri inaonyesha kabisa kwamba upo ushirikiano, lakini naomba uendelee kuwepo wa kusimamiana na kila mtu kutenda majukumu yake ili hizi hoja tuzisiwepo kabisa. Hilo ndio kubwa ninaloweza kusisitiza. Na zaidi tufuate taratibu, kanuni, sheria na miongozo iliyowekwa.
Na hakika amesajiseti wameyapokea. Sasa kazi inaendelea. Ukienda beyond inakula kwako. Mheshimiwa madiwani wapo hapa kusimamia halmashauri yao iende sawa sawa, si kwa maslahi yako binafsi. Rizika na unachopata, rizika na unachovuna, usitake kingine ambacho ukiwezi. Hiki ni cha Chalinze tu. Asante.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora. Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yoyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.